Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, na kukaribisha ndugu yangu kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha nasaha za leo. Nasaha zangu za leo tunanasihiana haya yafuatayo: kullama dhaqat bika alhaya sa'id insan la ta'rifuhu, kila unapodhikika katika maisha yako, unapoyaona maisha yako ni magumu, una matatizo, basi la kufanya msaidie mtu ambaye humjui. Yani jaribu kumsaidia mtu hata ambaye humjui, kwa maana kwamba dhiki ya maisha yetu, matatizo tuliyo nayo, kile ambacho kitafanya matatizo yaondoke ni kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka ndiyo inayozima maovu, sadaka ndiyo inayoondoa shida. Kila unapotoa basi huwa ni sababu ya wewe kupewa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaweka malaika, kazi yake ni kuomba dua, Allahumma a'ti mumfikan khalafa, Allah mpe anayetoa badala, wa'ti mumsikan talafa, na yule ambaye si mwenye kutoa angamiza mali yake. Kwa hiyo idha dhaqat bika dunya, dunia ikiwa imekudhiki, sa'id insana, msaidie mtu ambaye tena la taarifuhu, umjui wewe, msaidie. Kaja mtu ni mpita njia, mtu ana matatizo, si uangalie kwamba mimi ninamsaidia mpaka ni mtu ninayemjua. Wewe mwana wa nani bwana, mtoto wa nani wewe, kwamba unamsaidia kwa sababu ana mtoto fulani? La, msaidie kila ambaye ni mwanadamu yuko katika ardhi hii, haijalishi ni Muislamu wala si Muislamu. Huenda yule asiyekuwa Muislamu kwa kumsaidia kwako akawa na heshima kwako na akatambua Uislamu wako, na ikawa ni sababu ya kusilimu kuingia katika Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi hiki cha nasaha, kumbuka kwamba dunia ikikudhiki, maisha yamekuwa tight kwako, basi jitahidi kutoa, kumsaidia mtu. Mtu atasema nasaidiaje na mimi sina? Ulicho nacho kitowe, hata kama una kiasi gani toa, kwa sababu sadaka ndio inayoleta badala njema. Fattakun nara walau bishaqqi tamr, uogopeni moto hata kama ni mtu kutoa ule ubale wa tende ukaugawa. Kwa hiyo dhiki inapokuwa kubwa, kithirisha kutoa sadaka, kithirisha kuwasaidia watu. Hili ndilo kafara la yale ambayo ni matatizo yetu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na mfuatiliaji wa kipindi hiki, hizi ndizo nasaha zetu za leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ni wenye kusikiliza maneno na wakayafuata yale yaliyo ya sawa. Wa ila liqa.